Hizi mineral inatumika kwenye mchanganyo ya mifugo yote, lakini pia tunayo DC pia ambayo tunayo ng'ombe kuinembesha.
Asante sana kwa majina naitwa Bahati Henerico, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kyerwa. Kwanza nashukuru leo tupo Bukoba kwenye ratiba ya mkuu wa mkoa ya Ijuka Omuka ambayo inaunganisha mambo mengi na hasa kuonyesha maonyesho mbalimbali ya makundi mbalimbali ya vijana kutokana na 10% katika mkoa wetu wa Kagera.
Kwa upande wa serikali tunashukuru sana, serikali inafanya karibu sana na sisi, lakini pia tunakushukuru sana mama yetu, umetutembelea sana kwenye kipindi chetu cha vijana. Tunashukuru serikali kwa ujumla, halmashauri yetu imesupport sana. Kutokana na support wanayotupatia pia tumepata usafiri ambao kama unaweza kuangalia pale mbele tunayo gari yetu ambayo inatusaidia sana katika utendaji kazi wetu.
Na hapa naongelea hasa tu kwenye kitengo chetu cha watu wa Kyerwa. Tuna kikundi cha utengenezaji wa mikate, kikundi cha utengenezaji tofali.
Tunashukuru sana. Kwenye upande wa mbolea pia tuna hizi mbolea zetu tumefanyia majaribio, tumefanya kazi na taasisi mbalimbali ikiwemo TARI, serikali pia imetusapoti sana kutumia sana wataalamu kwenye upande wa mbolea zetu.
Tumewezesha fedha nyingi, tumewezesha milioni 81 kwa milioni 21 na fedha nyingine nyingi ambazo tumetoa. Mimi rai yangu na wito ni kuwashauri watu wa Kyerwa kwamba tunaposema tunatoa 10% ya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu, tunamaanisha kwamba fedha hizi zinakuwa ni fedha za serikali, lakini pia zina boost hasa mifumo mikubwa ya vikundi kuhakikisha wanajiinuka kiuchumi.
Tunakukaribisha sana mama, karibu sana wilaya ya Karagwe. Asante.
Kwa hiyo wito wangu, naomba watu wajiandae, maana yake tunapata fedha hizi kutokana na mapato ya ndani. Kwa hiyo kile makusanyo tunayopata lazima tutenge fedha 10% kwa ajili ya kuhakikisha vijana wetu na wanawake pia na watu wenye ulemavu wanapata mikopo ili waweze kujiinua kiuchumi. Na unaweza ukaona hapa tuna kikundi cha utengenezaji tofali. Sasa hivi wanainuka na tunategemea kuwa tunatumia tofali hizi hasa kwenye ujenzi wa miundombinu ya miradi ya serikali. Lakini pia mikate, asali na vitu vingine. Nadhani ni uchumi ambao tumezoea kuwa tunakula mikate ya Uganda, tunakula mikate ya wapi. Sasa hivi tunakula mikate kutoka Nkwenda na hasa kwenye wilaya yetu ya Kyerwa. Kwa hiyo wananchi wajivunie hayo matokeo, na tunatamani kwamba katika maendelezo yao tunatamani matokeo makubwa sana kwa miaka inayokuja.